Wa Yanga Sports Club wakiwa wanawasili katika hoteli ya Serena hapa Dar es Salaam, kama ambavyo unaweza kushuhudia wakiongozwa na Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said, lakini pia namuona CEO Andre Mtine wakiwa wamewasili hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV, lakini pia kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Nabi naye yuko hapa. Ni viongozi mbalimbali wa Yanga Sports Club wakiwa wanawasili katika hoteli ya Serena ambapo wananchi Yanga wamesema siku ya leo watakuwa na tukio lao kubwa, na sisi Mpenja TV tayari tupo hapa kuweza kuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye tukio hilo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Hapo Rais wa Yanga Engineer Hersi Said akisalimiana na wageni waalikwa hapa mbalimbali, lakini pia watangazaji kutoka Azam Media. Makamu wa Rais wa Yanga Sports Club Arafati Al-Haj na yeye akiwa amewasili katika hoteli ya Serena hapa Dar es Salaam kwa ajili ya tukio lao, kama vile ambavyo walisema wenyewe, tukio litakalo kwenda kuwafurahisha wananchi. Ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe, na yeye akiwa anawasili katika hoteli ya Serena kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapo. Tumeweza kushuhudia viongozi mbalimbali wa Yanga Sports Club wakiwasili, ikiwa tuliweza kumuona Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Sports Club, makamu wa rais Arafat Al-Haj, lakini pia tumemuona CEO Andre Mtine, tumemuona kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi na viongozi wengine wa Yanga hapo akiwa anasalimiana na rais wa Yanga. Kaa karibu nasi Mpenja TV ili usipitwe na tukio lolote ambalo litakuwa linaendelea hapa katika hoteli ya Serena Dar es Salaam. Kama ambavyo wananchi wametuambia ni tukio la kufurahisha na kwenye na ambalo litawafunza vitu vingi wana michezo.
Ngoja kwa turudi.
K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo wakiwa wanaifanya kazi yao ipasavyo kabisa. Ulinzi umeimarishwa sana na K4 Security kuhakikisha kila ambaye anafika hapa katika hoteli ya Serena kushuhudia tukio la wananchi Yanga Sports Club, basi anakuwa yuko salama kwelikweli.
Kwa nje. Hongereni japo hatujui kile ambacho kinakwenda kufanyika ndani.
Nashukuru sana. Mimi kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito. Mmekuja kwenye timu ya wananchi, hafla ya timu ya wananchi, karibuni sana.
Labda pengine nini ambacho kikubwa kiko ndani ambacho sisi hatukijui, kwa sababu kwenye kadi zetu zinasema kuna uzinduzi wa jezi, lakini sisi bado hatujui ule ukubwa wake ambao nyinyi mmeuandaa.
Hafla hii itakuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza litakuwa ni kusaini mkataba kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Haier. Nafikiri mnaiona hapa. Haier. Haier ni kampuni ya kimataifa ambayo kampuni hiyo ina Shikilia rekodi ya dunia ya kuwa na ubora wa uzalishaji wa vifaa vya nyumbani kwa maana ya home appliances, talking about televisions, friji, air condition, washing machine, cooker, microwave na vinginevyo ambavyo vinatumika zaidi kwenye manyumba yetu ambayo tunaishi. Wamekuwa na rekodi ya miaka 14 ya kushikilia namba moja duniani kwa ubora na innovative, na wamekuja Tanzania kuhudumia soko la Tanzania. Kwa hivyo Club ya Young Africans inakwenda kupartner na kampuni hii ambayo itakuja kufanya bidhaa zake au kufanya biashara zake hapa Tanzania. Hilo litakuwa ni tukio la kwanza. Udhamini huo una ukubwa gani na utakwenda kwenye scope gani? Hayo yote tutapata ndani leo mubashara kabisa. Lakini jambo la pili ambalo tutakwenda kuwa nalo ni uzinduzi wa jezi ambazo jezi hizo zitatumika kwa ajili ya mashindano ya CAF Confederation. Na mashindano hayo wote mnafahamu ni mashindano ambayo Young Africans inashiriki kwenye level ya makundi katika msimu wa 2022-2023, na tutakwenda kutupa karata yetu ya kwanza nchini Tunisia wiki 2 au 3 zijazo. Kwa hivyo tunaenda kuintroduce kit ambayo itaenda kutumika kwenye mashindano hayo. So makubwa ni hayo mawili, na jezi hizo zinaonekana vipi, zina mdhamini gani? Wote tunafahamu SportPesa ambaye ndio mdhamini wetu mkuu wa klabu ya Young Africans. Hatutaweza kumtumia katika mashindano ya kimataifa kutokana na unajua marketing naweza kusema instructions kutoka CAF kwamba kampuni za betting hazitaweza kuruhusiwa kwa pale. Kwa hiyo tuliona tuone tutafute window nyingine ya mapato kama club, na tuliwa consult wenzetu, na sasa leo mtakwenda kuona huyo mdhamini mpya anayekwenda kuingia kwenye jezi. Kwa hiyo hayo ni mawili makubwa, na niwaombe tu tusiende kwenye details kwa sababu mengi yatakuwa hapo ndani. Niwakaribishe sana mfurahie hafla ya leo. Itakuwa ni hafla fupi na yenye muonekano mzuri.
Za viongozi mbalimbali ambao wamewasili hapa katika hoteli ya Serena, akiwepo mdhamini wa Yanga Sports Club Khalid Saidi Mohamed na viongozi wengine.
Niambie. Wengine salama.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.